Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Faith Cheptile. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo huzuni imetanda katika eneo la Mwihoko, kaunti ya Kiambu, baada ya watoto watano wa kati ya umri wa miaka 3 na 10 kufariki. Watoto hao walikuwa wakicheza kando ya shimo la choo jana jioni kabla ya kutumbukia ndani na kuaga dunia. Nanok Lorraine na taarifa hiyo.
Choo hiki cha shimo la takriban miaka 18 ndicho kilinyakua maisha ya watoto watano jana jioni. Watoto ambao walikuwa wakicheza kando ya shimo hili huku wakining'inia kwa mti huu, na baada ya saa chache walitumbukia ndani ya shimo lenye kina cha urefu wa futi 20.
Kuna watoto walikuwa wanacheza, walikuwa saba. Watoto wawili wakatoka wakaenda, hao wengine walikuwa wanaswimu na mti. Saa mti ndio ilikatika. Saa vyenye ilikatika, badala ya wastada hapo wakaenda chini.
Tuko na uchungu sana kabisa, tuko na uchungu.
Wazazi wa watoto hao walikuwa wakitarajia kuukaribisha mwaka mpya kwa pamoja, ila watoto hao hawakufanikiwa kuona asubuhi wa mwaka mpya, wakionekana kukata tamaa ya kuwa na mwaka mzuri.
Kwa saa hii sina furaha, hata watu wakisherehekea kuona mwaka mpya, mimi niko na huzuni.
Nahisi vibaya sana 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 sana, juu sikuwa natarajia hiyo. Walikuwa wananiuliza, "Mum, tunarukisha mwaka aje, inarukaga aje?" Sasa I miss her so much. Hata sijafurahia hata kidogo, hata sijaelewa ni New Year.
Wengi wa wazazi hawa walikuwa wameanza maandalizi ya kuwarejesha wanao shuleni Jumatatu wiki ijayo, ila yaliyowafika yalikatiza mipango hiyo.
Nguo zilikuwa sawa, unajua hazikuwa zinawatosha, tukanunua zingine, viatu, kila kitu. Ni kushukwa tu hakuwa ameshukwa na alikuwa ashukwe leo.
Alikuwa anaenda class 1 na sasa sina wa kupeleka next year class 1, ndio huyo sasa.
Wazazi na jamaa walifikisha miili ya watoto hao katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chuo Kikuu cha Kenyatta, na baada ya hapo wakaandikisha taarifa hiyo katika kituo cha polisi cha Ruiru, kaunti ya Kiambu. Nanok Lorraine, TV47.